Kuna nyaraka ambazo ni za muhimu sana ambazo kama tulivyokuwa kwenye process ya usajili tulivyokuwa naelekeza, mojawapo ni picha passport size ambayo inatakiwa urefu 45 kwa 35 upana milimita na background blue, na msajiliwa au mwombaji wa usajili huu wa awali student indexing anatakiwa au amevaa mavazi nadhifu ya kiofisi na sio t-shirt. Hilo ni moja kwa upande wa picha. Upande wa nyaraka, cheti cha kuzaliwa ambacho ni cha mwombaji mwenyewe, kwa sababu tumekutana na changamoto nyingi, mwombaji anaweka cheti cha mtu mwingine au cheti cha baba yake au cheti cha mdogo wake au cha mama yake au nyaraka nyingine ameweka gazeti, na changamoto nyingi. Lakini pia kwenye upande wa cheti cha form 4 kidato cha 4, kwamba unatakiwa aweke cheti halisi na sio nyaraka, na sio hati ya ile hati ya matokeo, yani result slip. Weka cheti halisi cha form 4, na hapo ndipo maombi yako ya usajili wa awali student indexing yatakapofanywa kazi na haraka. Na usajili huu wa awali baada tu ya kufanya application na kulipia ni ndani tu ya dakika hata mbili, unaweza kama uko karibu na ofisi za baraza unaweza ukapata kadi yako na kuendelea na maisha mengine ya wanafunzi. Zoezi hii ni muhimu sana kama tulivyosema, kwa sababu ndilo linalokupa uwezo wa kutambulika baraza na kupewa idhini ya aidha kuendelea na masomo kwa sababu una sifa tayari za kuingia kwenye kozi hiyo ya uuguzi na ukunga, au kuto kuendelea ili kusudi usipoteze muda wako, kwa sababu kuna zoezi mbele ya safari la mtihani wa leseni. Mtihani wa leseni tunaangalia vigezo vilivyotumika kuingia chuoni. Kama hukuwa na vigezo kamili vya kukusaidia kuingia kwenye kozi ya uuguzi, maana yake ni kwamba utakwama, hutafanya mtihani wa leseni. Utaenda tena kutafuta kriteria zingine za kukusaidia kufanya mtihani wa leseni ambazo ni masomo husika yanayotakiwa kwa ajili ya kudahiliwa kuingia chuoni kuendelea na kozi hiyo. Vinginevyo niwatakie tu maandalizi mema. Tukumbuke eneo la cheti, kuna watu wengine tumekutana nao, weka picha ya joti, piga labda selfie yuko kwenye mawe, piga picha yuko kwenye migomba na maeneo mengi. Kwa hiyo mtu anaweza akapiga simu kabla hajaingia hata kwenye akaunti yako kuangalia kwamba kwa nini maombi yangu yamekuwa rejected. Na bahati nzuri sasa hivi ukiingia tu kwenye page yako ya mwanzoni utaona kabisa kuna sehemu imeandikwa reason for rejection. Maafisa wa uuguzi ambao wako baraza watakuwa wameandika hapo kwamba application yako imekuwa rejected, maombi yako yamekataliwa kwa sababu picha yako haikizi vigezo. Kwa hiyo wewe hata kabla hujapiga simu, wewe ni kubadilisha picha, unaweka yenye kigezo kamili, kisha ndo unaweza ukapiga simu. Lakini vinginevyo hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikasababisha ukacheleweshewa namba yako na uhakiki wako pamoja na kadi yako. Asanteni sana.